Valentine, sikukuu ya wapendanao, Eidul Hub. Sikukuu hii siyo sikukuu ya Kiislamu, na baya zaidi ni sikukuu iliyopingwa na iliyokataliwa na dini yetu tukufu ya Uislamu. Kwa nini? Tafsiri yake tukiichambua tutagundua ya kuwa wapendanao wanaokusudia ni girlfriend na boyfriend, yani wazinifu wawili. Sasa Uislamu hautambui ila sikukuu zake mbili, Idul Fitri wa Idul Adha, idi ndogo na idi kubwa. Shekhe tafadhali, shekhe punguza jazba. Wapenda nao sio lazima wawe wazinifu, my girlfriend, my boyfriend, mpaka wanandoa. Shekhe, dini yetu tukufu ya Uislamu inatuambia hivi, wanandoa wameagizwa siku zote, saa zote, sekunde zote, ni full mapenzi, ni full kupendana, ni full kuendekezana, ni full mahanjam hanjam na mahanjumati na mahalati halati. Sisi tumeambiwa hivyo. Allah anasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, yani Mola wetu ndio aliyepandikiza, ndiye aliyeshusha, ndiye aliyeteremsha mapenzi akapandikiza baina wanandoa. Wewe ni Muislamu, acha kuiga. Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote yule atakayejifananisha na watu fulani atakuwa pamoja nao siku ya Kiyama. Wanandoa tumeagizwa kupendana kila siku iendayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuepuke kusherekea siku ya wazinifu. Ukae ukifahamu zinaa ni dhambi ya tatu kwa ukubwa. Dhambi ya kwanza kabisa kwa ukubwa ni shirki, dhambi ya pili kabisa kwa ukubwa kuua, na dhambi ya tatu kabisa kwa ukubwa ni uzinifu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.